Ni takriban miaka 16 hivi tangia Anthony Mwangangi kustaafu kutoka kwa jeshi.
Hizi ni inatumia ile kitu teknology inaitwa push and pull.
Anthony aliyehudumu katika jeshi la kitaifa kwa takriban miaka 30 hivi, alihudumu kama fundi wa magari.
76 ngaingia katika defense DOD kama makanika na kakaakaa kwa ajili hata nia yangu ilikuwa askari. 78 hapo January tulienda tukafanya mitihani recruitment, ngapata nafasi ngaandikwa kama makanika wakati ule 1978 pale Lang'ata Barracks hapo.
Alihusika na utunzi wa amani Sierra Leone chini ya Umoja wa Mataifa UN, na ulipotimia wasaa wa kustaafu, alirejea kwake eneo la Kimutwa, kaunti ya Machakos.
Nimefanya services za nje ya nchi hii yetu katika UN katika peacekeeping. Nimewahi kufanya hiyo kule Sierra Leone 08 kutoka Disemba 02 mpaka 03 katoka huko na kaanza kuendelea na kazi ya military na 19, na 2005 December ka retire.
Anthony alinunua gari moja la kuwabebea abiria, lakini baada ya changamoto kadha wa kadha akamakinikia kazi ya kilimo.
Nilirudi hapa nyumbani ngaanza kazi ya ukulima. Nilinunua gari matatu, lakini baadaye matatu hiyo ikawa hiyo watu wa madereva wanakula zaidi, nikawachana naye. Sasa ngaingilia mambo ya ukulima na ninaendelea na ukulima.
Hapa katika shamba lake akiweza kupanda mahindi, maharagwe, avocado, maembe na hata kuwafuga samaki.
Serikali kuu yetu iliona samaki inakuliangwa tu Kisumu peke yake na huku Coast Region mahali ziko mito kubwa kubwa, lakini huku kwetu Ukambani hatukuwa na mambo ya samaki, lakini samaki zilikuwa kidogo kidogo huku kwa mito, huku mito hii yetu. So kukawa na program moja ya serikali wakaanza kutengeneza vitimbi hizi za fish ponds. Kikundi yetu kwa bahati mzuri, kwa ajili serikali inasaidianga ile mtu, si mtu mmoja, wale wako kwa kikundi wakakuja tukachimba, wakakuja hapa wakatuonyesha vile iko ofisa mmoja wa fisheries anaitwa Masila, akakuja akatuonyesha akatuchimbia.
Ni biashara ambayo nakiri kuwa imempa manufaa mengi anayojivunia, huku ukizingatia kwamba inampa mapato yake ya kustaafu.
Manufaa ni mengi sana, manufaa ni mengi sana kwa ajili kama sasa tangu siku zile nikianza hiyo ukulima mzuri vizuri, hii mambo inaitangwa Wakamba tunaita jua, mimi hakuna. Mimi kitu nafanyanga hapa ni kununua ile vitu huwezi kupanda hapa kwa shamba kama majani, sukari, mafuta hii ya kupika namna hiyo. Ile vitu zingine mimi natoa hapa tu kwa shamba.
Ama kweli Anthony Mwangangi ameonyesha bidii na ukakamavu hata baada ya kustaafu.
Wale wanafanya job kwa ajili mimi nilifanya hiyo job, jipange mapema.
Biashara hii aidha ina changamoto kadha wa kadha, lakini Anthony ameweza kupata suluhu ya kila jambo anayopitia.
Tuwache kununua mbegu wakati mvua imeanza kunyesha. Tuwe tuna nunua hiyo seeds mapema kwa Agrovet, kwa ajili watu wengine wanakuja wana fake, na unanunua mahindi hapa, hiyo mbegu hapa inakuwa kama ile ya Kitale. Sasa ikiwa Kitale hupati chochote. Kwa hivyo challenge moja ni hizo za fake seeds. Ile ingine ni vile unaendelea kuzeeka, si ndio mambo ingine vije watoto wanaenda kwa makazi kazini, wewe unabaki hapo na ukiwa na ile first lady yako mnapambana tu.
Soko kuu la bidhaa zake ikiwa ni majirani na hata serikali kuu, kwani ameweza kupata ufadhili kutoka kwa KALRO wanaotumia shamba lake kupanda maharagwe.
Ndio tumeenda tukasoma through World Ministry of Agriculture na KALRO hapa Katumani, ofisa mmoja tukiongozwa naye anaitwa Dr. Kisito, tukafanya na hiyo ya Sereka mpaka hiyo project hiyo ikaisha, na ingine imekuja na tunaendelea naye.
Anthony anawahimiza wote wanaofanya kazi kujitayarisha kuhusu na kustaafu kwao, kwani siku za kustaafu zimo karibu kuliko tunavyodhania.
Mimi ninaendelea vizuri na haswa vile vile nikiwa tu nikigrow. Mimi niliingia kanisani nikabatizwa na ningali ninaendelea na kuona uzuri wa kumjua Yesu Kristo kama mwokozi wako. Kwa ajili wakati huu already niko na miaka 70 na ninaendelea kumpenda Mungu na yeye vile vile anaendelea kunisaidia. Vile vile family, watoto, wajukuu niko nao. Wajukuu wangu ule ya kwanza amemaliza form 4 na wale wengine wako chini.
Anthony Mwangangi ni dhihirisho tosha kuwa maisha baada ya kustaafu yanaweza kuwa ya manufaa kwetu na hata kwa jamii.